Imekuwa siku kwa zaidi ya watahiniwa milioni 1 ambao walifanya mtihani wa KCPE mwaka uliopita. Waziri mhusika Profesa George Magoha ametangaza kuhusu juhudi walizotia wanafunzi hao licha ya kufanya mtihani huo baada ya kuwa nje ya shule kwa zaidi ya miezi 6 kutokana na janga la korona. Kwa walio na hulka na silka za kushabikia mfumo dume leo hawana chao. Wasichana wameshamiri katika kuruka kiunzi cha KCPE mwaka huu. Karibu kwenye jukwaa la KTN, na leo tunaangazia matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka 2020, na pia kwa muda usiokuwa mrefu tutakuwa tuna wabobezi wa masuala ya elimu kutatua ama kututoa taka masikioni kuhusu matokeo haya. Mimi ni Nicholas Wambua, japo wenzangu huniita Nick. Tuanze na taarifa kuu. Mumo Faith Kawe kutoka shule ya msingi ya umma Kari Mwalimu ndiye bingwa katika Mwailu kunradhi, ndiye bingwa katika mtihani wa KCPE kwa kupata alama 433 kati ya alama 500, huku wa pili akiwa Binti Wesonga Nanzala wa shule ya msingi ya Chogoria na alama 432, sawa na Murithi Angel Gakenia wa shule kutwa ya wasichana ya Maseno. Mvulana wa kwanza alikuwa Wanyonyi Samuel Mahanu wa Nzoia Sugar Company na alama 431. Kati ya wanafunzi 15 waliokuwa katika 10 bora, 8 walikuwa wa kike. Hii hapa ni orodha ya waliocheza nafasi 10 za kwanza katika kinyang'anyiro hicho. Na huku hayo yakijiri, mtazamaji, ni kuwa serikali itawafadhili zaidi ya wanafunzi 9,000 kutoka mpango wa ufadhili wa serikali wa elimu ambao ulizinduliwa mara ya kwanza baada ya mtihani wa kitaifa KCPE mwaka 2019. Waziri Magoha amesema kuwa mradi huo umewafaa pakubwa wanafunzi.
To ensure that all candidates are placed in schools of their choice based on performance and available vacancies, the Ministry of Education will employ a watertight system that will be both credible and of high integrity. The actual Form 1 selection exercise for all categories of schools will take place on the 28th of May of 2021. Elimu Scholarship. For the second year running, ladies and gentlemen, the government shall offer 9,000 scholarships under the Elimu Scholarship Program, which was initiated in 2019. You will recall that this program was extremely well executed by the ministry together with the CEO of Equity Bank, James Mwangi. Reports from all our public schools show that the 2019 candidates who benefited from the program are doing exceptionally well in schools where they were admitted. I wish to sincerely thank His Excellency the President for his intervention and letting us know that there are also many needy children who require scholarship in the informal settlements in urban areas, which were initially not covered under this program.
Na tukisalia kwenye masuala ya mtihani wa KCPE ni kuwa kanuni na masharti ya usimamizi wa mtihani wa KCPE mwaka huu yalichangia pakubwa kupungua kwa visa vya wizi wa mtihani nchini. Akitangaza matokeo ya KCPE leo hii, waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema ni visa 12 pekee ambavyo viliripotiwa.
Administration of 2020 KCPE examinations, the government sustained its robust security arrangement through the multi-sectoral examination monitoring team. These measures ensure that cases of irregularities during the sitting of examinations and during the marking processes were either stamped out or nipped in the bud before they could not happen. For example, 5 cases of impersonation were detected during this examination process, and 7 candidates were found with prepared notes in examination rooms. I am going to audit this because by orders of His Excellency the President, we had said they will not give results, but the President has pronounced himself that we shall release the results of all the candidates. We shall release the part of the results of all the candidates, but those staffers who allowed this to happen shall be severely punished. That is the variation to this speech. As you can see, the President is extremely magnanimous with children, and ours is to obey his order.
Na walimu wote ambao watahusika katika usahihishaji wa mtihani wa KCSE lazima wahakikishe kuwa wamepata chanjo dhidi ya virusi vya korona. Katibu katika wizara Daktari Julius Jwan amesema hayo hii leo katika hafla kutoa matokeo ya mtihani wa cheti cha kitaifa kwa shule za msingi, yani KCPE.
Teachers have done a tremendous job, as I said, within the context of a disrupted world. And to add to that, I want to assure everybody that we are making all arrangements to ensure that the teachers who will be coming to mark KCSE, all the way from the chief examiners to the team leaders to the ordinary examiners, arrangements have been made to make sure that they find their way to the marking centers safely. And as Madam Nancy has said, we encourage them to take the vaccine before they get here.
Naam, na bila shaka mtazamaji, kama nilivyosema pale kwenye utangulizi ni kuwa tuna wageni watatu kwa siku ya leo ambao tutakuwa tunazungumza nao kututoa taka masikioni mtazamaji kuhusiana na mtihani wa KCPE mwaka 2020. Na bila shaka tutakuwa tunafafanua mengi zaidi, hasa wakati ambapo mtihani huu ulifanywa na wanafunzi licha kuwa walikuwa nyumbani kwa zaidi ya miezi 6. Hebu niwatambulishe kwako mtazamaji hawa wageni wangu kwa siku ya leo. Tunaye Bi Mutheu Kasanga ambaye ni mwenyekiti wa shule za kibinafsi humu nchini. Atakuwa anatufafanulia mengi zaidi kuhusiana na hili, na hasa ikizingatiwa kwamba wanafunzi ambao wamefanya vyema zaidi na hasa pale katika idadi ya 10 bora, wengi ni wanafunzi wa shule za umma. Atakuwa anatufahamisha mengi zaidi. Vile vile tunaye Dr. Caroline Akinya ambaye ni mwanabodi wa FAWE, kwa lugha ya Kimombo ni Forum for Women and Educationalists. Na vile vile tunaye Profesa Hezron Mogambi ambaye ni mhadhiri katika chuo cha Nairobi, aliwahi kuwa mwalimu wa shule ya upili. Hivyo basi nitakuwa nazungumza nao muda si mrefu tuweze kufahamu mengi zaidi kuhusiana na mtihani huu wa mwaka 2020. Napata mapumziko mafupi tu, muda si mrefu nitakuwa narudi, basi tuweze kuingia kwenye mdahalo huo katika sehemu ya swala nyeti. Usiondoke.